Katika bara la Afrika yapo matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea ambayo yaliweza kushangaza ulimwengu, lakini pia wapo viongozi barani Afrika waliowahi kufanya unyama na ukatili ambapo mpaka shetani anakaa pembeni apate kuona mfano ni jinsi gani binadamu wanaweza kuwatendea unyama binadamu wenzao. Na hii leo Best TV tunakwenda kumwangaza kiongozi mmoja kutoka nchini Angola aliyeweza kuwaoa vijana zaidi ya 80 na kuanza kumuua mmoja mmoja baada ya kuweza kushiriki naye tendo la ndoa. Huyu ni kiongozi gani na ni sababu zipi zilizofanya mpaka atende ukatili wa namna hiyo? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii nzuri na ya kusisimua. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Mnamo karne ya 17 katika taifa la Ndongo ambalo kwa sasa linafahamika kwa jina la Angola, kulikuwa na mwanamke wa shoka aliyeitwa Nzinga ama Njinga Mbande. Alikuwa ni kiongozi wa kabila la Mbundo la watu wa jamii ya Angola. Mwanamke huyu alizaliwa mnamo mwaka wa 1583 katika familia ya kifalme ambapo baba yake alikuwa mtawala wa kabila hilo la Mbundo, na alipoweza kufariki madaraka yaliweza kubaki chini ya Malkia Nzinga. Mwanamke huyu alikuwa ni shupavu kweli kweli, na balaa lake lilianza pale ambapo kaka yake alipoweza kukamatwa na Wareno ambao walikuwa ni wakoloni na walikuwa wakitawala katika nchi ya Angola. Hivyo baada ya Malkia Nzinga kuweza kupata taarifa ya kwamba kaka yake ameweza kukamatwa na wakoloni, moja kwa moja bila uoga wa aina yoyote ile alienda mpaka walipo wakoloni katika gereza ambapo aliweza kufungwa kaka yake na kuweza kuzungumza na wakoloni waweze kumwachia kaka yake, na wakifanya hivyo basi yeye ataweza kuachia utawala wa Mbundo uwe chini yao. Kutokana na pendekezo hilo la Malkia Nzinga, wakoloni waliamua waitishe kikao ili waweze kuzungumzia swala hilo, na moja kwa moja Malkia Nzinga na wafuasi wake wakaenda katika kikao. Lakini kitu cha kushangaza katika kikao hiko, wakoloni wote walikuwa wameweza kuketi katika viti, lakini Malkia Nzinga hakuweza kupewa kiti. Hivyo basi Malkia Nzinga akamwamuru kijakazi wake mmoja achuchumae na alale mithili ya meza, na yeye akakaa juu, akamtumia kijakazi wake kama kiti. Na simulizi zinaendelea kusema ya kwamba baada ya kikao kuweza kumalizika, Malkia Nzinga aliweza kumchinja yule kijakazi wake hadharani mbele ya watu, na akijinadi ya kwamba Malkia hawezi kutumia kiti kimoja mara mbili. Kikao hicho kiliweza kuzaa matunda ambapo Wareno walikubaliana na Malkia Nzinga na kuweza kumwachia kaka yake na Malkia aweze kurudi nyumbani kwao. Hivyo basi, baada ya kaka yake na Malkia Nzinga kuweza kurejea katika utawala wao, alipata muda wa kuweza kupumzika, kwa maana kwamba usiku ulipoweza kuingia aliweza kujipumzisha yeye akiwa na kijana wake mdogo wa kiume. Na simulizi zinaeleza kwamba katika usiku huo huo kaka yake na Malkia Nzinga alipoweza kujipumzisha, Malkia aliingia ndani moja kwa moja na kuamua kumuua kaka yake pamoja na mtoto wa kaka yake, kisha akaweza kupasua miili yao na kutoa mioyo yao na kuanza kuifyonza ama kuanza kuitafuna mioyo hiyo. Malkia Nzinga aliweza kufanya hivyo ili yeye ndiye awe mmiliki wa utawala wa Mbundo, lakini pia aweze kupata ujasiri na ukakamavu ambao ulikuwepo katika mioyo ya watu hao wawili, kaka yake pamoja na mtoto wa kaka yake. Baada ya Malkia Nzinga kuweza kutenda udhalimu huo kwa ndugu zake, alienda kusini na kufanya uvamizi katika kabila la watu wa Jaga na kuweza kuwateka watu wengi kweli kweli. Kisha akaweza kuchukua baadhi ya maaskari na kuweza kuwajumlisha katika jeshi lake ili aweze kutanua wigo mkubwa wa jeshi lake kwa ajili ya kupambana na wakoloni ambao walikuwa ni Wareno, lakini pia kwa ajili ya kupambana na nchi ambazo huwa wana ugomvi nazo.
Hivyo basi Malkia Nzinga aliweza kufanikisha uvamizi huo na baadaye akaweza kurejea katika miliki yake. Na katika miliki ya Malkia Nzinga, walinzi wake wakubwa walikuwa ni wanawake, na jeshi lake kwa asilimia kubwa wale viongozi wa juu walikuwa ni wanawake, kwa maana kwamba katika dunia ya kawaida mwanaume huwa anakuwa daraja la kwanza na mwanamke huwa anakuwa daraja la pili, lakini katika miliki ya Malkia Nzinga mwanamke alikuwa ndio daraja la kwanza, alafu mwanaume alikuwa yupo katika daraja la pili. Kwa haraka haraka unaweza ukasema ya kwamba wanawake hao walikuwa hawana uwezo mkubwa wa kupigana. Hakika kama ungeweza kujichanganya ukaingia katika mikono yao, basi ungeweza kusambaratishwa vibaya kweli kweli, kwa sababu wanawake hao walikuwa wana uwezo mkubwa wa kupambana. Mpaka Malkia Nzinga mwenyewe alikuwa yuko vizuri katika masuala mazima ya mapigano. Kwa hivyo hakukuwa na mtu wa kuweza kumsumbua na jeshi lake lilikuwa ni imara kweli kweli. Simulizi zinaendelea kusema ya kwamba Malkia Nzinga aliweza kuwaoa vijana 80, ambapo vijana hao walifahamika kwa jina la Chiba Dolls, na vijana hao aliweza kuwavalisha nguo za kike na kuwaremba kama wanawake, na kisha akawaweka katika sehemu moja. Na simulizi zinaendelea kusema ya kwamba ili kijana aweze kupata fursa ya kuweza kulala na Malkia Nzinga, basi ilibidi apigane na kijana mwenzake, na atakayeshinda inabidi amuue kabisa yule mwingine, na kisha anapata fursa ya kwenda kupumzika na Malkia Nzinga. Lakini kunapokucha tu na kijana yule anauliwa na Malkia Nzinga. Kwa hivyo yeye anakuwa amepata starehe ya usiku mmoja na kesho yake anauawa. Kwa hivyo hata ule ushindi ulikuwa hauna maana sana, kwa sababu kifo kilikuwa ni hukumu yake. Na simulizi ziliendelea kusema ya kwamba Malkia Nzinga aliendelea kufanya hivyo kwa zaidi ya vijana 80, na baadaye tabia yake alikuja kuiacha alipoweza kufikisha umri wa miaka 75. Aliona tabia hiyo hafai kuendelea nayo, ndipo alipoweza kutafuta kijana mmoja mdogo mdogo, wenyewe mjini wanawaita Serengeti Boy, alafu akatulia naye huyo huyo ndiye aliweza kumwoa kijana huyo, na maisha yao yakaenda vizuri kweli kweli. Lakini wakati huo Malkia Nzinga akiwa na umri wa miaka 75. Malkia Nzinga alikuwa ni mkorofi na mbabe kweli kweli katika falme mbalimbali, hata kwa wakoloni pindi ambapo walipoweza kumletea za kuleta. Lakini simulizi ziliendelea kusema ya kwamba Malkia Nzinga licha ya kuweza kufanya ukatili mbalimbali, baadaye aliweza kuokoka na kuwa Mkristo safi kabisa, ambapo jina lake la ubatizo baada ya kubatizwa aliitwa Anna Nzinga. Malkia huyu Nzinga aliweza kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 80, na ni moja ya mtu ambaye aliweza kupambania masuala mazima ya ukoloni mpaka pale ambapo alipoweza kutaka nao amani na mambo yakaenda vizuri. Lakini simulizi zinaendelea kusema ya kwamba Malkia Nzinga mpaka hii leo anakumbukwa zaidi pale nchini Angola kwamba ni mtu ambaye aliweza kulipambania taifa hilo la Angola dhidi ya wakoloni ambao walikuwa ni Wareno. Licha ya sifa mbaya ambazo aliweza kuwa nazo Malkia Nzinga, lakini bado watu wanaamini ya kwamba ni miongoni mwa mtu ambaye aliweza kupambania taifa la Angola. Na kufikia hapo hatuna la ziada, mtazamaji wa Best TV. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.